La Yesu. Muko wote hapo?
Amen. Ndiyo, tuko wote.
Hapa. Haya, unaniona yote?
Tunakuona.
Haya. Kwa bahati mbaya mimi siwaoni, lakini siku zingine nitawaona bila shaka.
Amina, Amina.
Aha, okay. Haya sasa leo nimeandaa yani ibada inayo kutokana na umri yenu ya watoto, lakini mnapaswa kujua neno la Mungu linasema nini. Hebu tuombe. Mtanisamehe mimi nitaomba kwa Kijerumani, sijui kama mtanielewa. Je, mtanielewa?
Omba tu.
Aha. Himmlischer Vater, ich danke dir für deine Liebe. Ich danke dir für deine Gnade. Ich danke dir, dass du uns das Leben geschenkt hast. Ich danke dir für diese Gelegenheit, die wir heute bekommen haben, damit wir eine Ibada, einen Gottesdienst mit der Familie von Arlette machen dürfen. Wir bitten, dass der Heilige Geist uns leitet. Ja, wir bitten, dass du, Herr, dass du uns auf deinem Schoß uns lieb nimmst, dass wir etwas bekommen von dir. Wir sind von den Tod Jesu, von das Blut Jesu gerettet worden, weil Jesus den Preis bezahlt von unserer Sünde und wir sind frei in Jesus Christus. Wir kommen jetzt hier in deine Gegenwart und freuen uns, dass diese Familie auch einen Gottesdienst haben darf. Ja, ich danke dir, dass du mit uns bist, dass du uns begleiten wirst, auch wenn das in Kiswahili diese Gottesdienst stattfinden wird. Ich bete, dass du mich die Fähigkeit gibst, damit ich verstanden werde, damit deine Wort verstanden werde. Nicht, dass ich etwas werde, sondern dass du größer und größer wirst. Im Namen Jesu haben wir gebetet. Amen.
Amena.
Amen. Siku ile nimesema muandae nyimbo, kuna ka nyimbo kamoja muko nako?
Kamwimbo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Mhm.
Tunaweza tukaimba.
Ndiyo. Mhm.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali tunashukuru kwa wema umetutendea, kwa mazuri unatufanyia.
Mhm.
Niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali tunashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali tunashukuru kwa yote unayofanya, kwa mazuri unayotenda. Niseme nini Bwana, bali tunashukuru. Niseme nini Baba, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali tunashukuru kwa ulinzi unatulinda. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali tunashukuru kwa wema unatutendea. Niseme nini Bwana, Niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Oh, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Amen.
Amena.
Amen. Muna nyimbo ingine?
Wimbo ingine? Ndiyo.
Ipo?
Kristina anasema na mwimbo ingine.
Haya, mnaimba hiyo kisha tunaendelea na tunafika wenyewe.
Ni mwema, ni mwema Yesu, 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 Yesu ni mwiza, yu mwiza, yu mwiza Yesu, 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 Yesu yu mwiza, yu mwiza, yu mwiza Yesu, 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 Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu.
Ah, asante. Haya, tumefurahia sasa kufuatilia nyimbo hii ya Yesu ni Mwema. Saa zingine si hii mlikuwa mnajua, lakini ni mfano wa hii. Cha muhimu ni kwamba wanazungumzia kuhusu uwema wa Mungu, uwema wa Bwana, uwema wa Yesu, sivyo?
Ndiyo.
Haya, leo sasa tunataka tuzungumzie kifupi kuhusu neno la Mungu. Tutazungumzia, niko na swala moja, na swala ni hili: kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Sisi ni binadamu. Binadamu njo kusema watoto wa Adamu. Kila mtu siku moja alisha jipatia swala hili: jameni, tulitokea wapi? Nani alikuwa baba wa baba? Ni babu. Baba wa babu ni nani? Na walitoka wapi? Tuna Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, ile kitabu cha Biblia iko upande mbili, kuna Agano la Zamani na Agano Jipya. Agano sasa la zamani linatufundisha ya kwamba mtu aliumbwa. Ngoja tusome kwanza Agano la Zamani, la Kale, Mwanzo ukurasa wa pili, tutasoma mstari wa 7 mpaka 8. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mnanifuata?
Ndi.
Nani alikuwa mtu wa kwanza kuishi duniani?
Adamu.
Adamu. Aha. Ndio maana tunaitwa binadamu. Binadamu. Tuko viumbe vya Mungu. Mungu aliumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na dunia. Tukisoma kwenye Mwanzo, kitabu cha kwanza kabisa, ile mstari wa kwanza pameandikiwa hivyo hivi: hapo mwanza Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tunaendelea. Mungu alikuwa muda wote, hana mwanzo ama hana mwisho.
Amen.
Tukielekea kwenye hii kitabu cha zamani Zaburi, tukisoma ngoja nione, tutasoma Zaburi ya 90, yaani 90, 90, 90, ya ndiyo 90. Pale kwenye mstari wa pili pameandikiwa hivi: kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Ndio kusema Mungu alikuwa zamani na bado milima haijaumbiwa na viti ama vile vitu vyote mnaona baada hajaviumba, yeye alikuwa. Ndio inachosema. Lakini neno hilo linarudi kwenye Agano Jipya, kitabu cha Yohana mstari wa kwanza pameandikiwa, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Dunia tangu hiyo nimeshaisoma, nimemaliza kuisoma hiyo. Tunaendelea. Mungu anajua na anaweza yote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Hii tunaisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 139, yani mstari wa 4. Mambo haya yanaendelea. Tuliumbiwa sasa na Mungu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Tumesema tuliumbwa na nani? Na Mungu. Aliumba watu wawili, mke na mwanaume, mwanaume na mke. Zaburi ya 100 inatujulisha kitu cha muhimu sana inachosema hivi, yani Zaburi 100. Kuna mtu amepata, mna Biblia hapo Msome.
Zaburi 100.
Biblia 100, Mimi nitasoma na nyinyi mtarudi kusoma ili. Yaani ni 100 mstari wa 3 panasema hivi: Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Yaani tuko watu wake na kondoo za malisho yake. Mumepapata?
Bado.
Zaburi 100 mstari wa 3. Ngoja nisome kwanza hii Zaburi 100, nitasoma 1 na 2, ikiwezekana nitasoma 3 tena, maana nimeshaisoma lakini naweza nikairudia ili mupafike huko. Mufanyeni Bwana shangwe dunia yote, mutumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Mumeona ile mumeimba, hata Mungu mwenyewe aliomba watu waimbe. Okay. Ngoja nisome basi hii la 3, basi tunaachia hapo, tunaendelea. Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye alituumba na sisi tuko watu wake, tuko watu wake na kondoo wa malisho yake.
Amen.
Ingieni malongoni mwake kwa kushukuru, mutumikieni Bwana kwa furaha zake njooni mbele zake kwa kuimba. Hii ni Zaburi la okay. Basi tunaendelea na neno tulikuwa tunalisoma, yaani kule Mwanzo ukurasa wa kwanza mstari wa 27 pameandikiwa hivi: Mungu kwanza, ngoja tuseme mstari wa kusema tuliumbiwa na Mungu kwa mfano wake. Hiyo tunaikubali. Tuliumbwa na Mungu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Tumeshazungumzia kwamba jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye alituumba na sisi watu wake, tuko watu wake na kondoo wa malisho yake. Yaani pale kondoo zinapata chakula, njoo fasi Mungu alitupeleka. Nimesikia kwenye nyimbo iliyopita wakisema asanti kwa kututoa kule ukatuleta hapa, sivyo? Eh?
Ndi.
Mungu ametubariki, ametuwezesha na ataendelea kutuwezesha. Leo tulizungumzia kuhusu sisi tumetokea wapi, tuko wanani. Tumetambua ya kwamba tuliumbiwa na Mungu, tuko watu wa Mungu, maana Mungu ndio alituumba na akatupeleka nafasi hii penye tupo, na tumejua Mungu yani ni kama bosi wetu. Sijui kama mtu anaweza kuja anachukua Celestine anaenda nje ama anataka kwenda sokoni ama fasi fulani, wewe utaitika mama?
Hapana.
Hivi njo tuko usoni kwa Mungu, yaani Mungu anatulinda, Mungu anatuona, na kwa juu alipata hasara ya kutuumba na kutupata na anatupenda.
Leo hatutaenda mbali sana, na mmeshasikia hatujazungumzia kuhusu Yesu. Yaani watu hawa Adamu na Hawa, wale watu wa kwanza walitenda dhambi. Basi Mungu akakasirika, akajiamua, nitawatumia mwokozi, na mwokozi nitakayotuma atafanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya hawa watu ili waokoke. Yaani, mpango wa Mungu ni kusema watu hawa nawapenda, nataka siku moja waje wakae pamoja, kwani kwangu ni pakubwa, ni pazuri, kuna kitu chote, hakuna maumivu, hakuna njaa, hakuna maradhi, hakuna chochote, hakuna vita, hakuna msukosuko, sivyo? Sasa huyo Mwokozi Mungu ama Bwana ametutumia ni Yesu Kristo mwenyewe. Tutazungumzia, tutazidi kujadili kuhusu huyo Yesu, juu Yesu huyo njo ametujulisha Mungu ni nani, na yeye ni njia ya uzima. Haya.
Amen.
Ndio maana leo hatutazungumzia kuhusu mengi, na watoto wanaanza kupata usingizi saa zingine, lakini leo mjue kwamba wewe Celestine na Christine na Christophe na John na nimemsahau nani huyo?
David.
David, mumeumbwa na Mungu na Mungu anawalinda, alituma hata malaika kuwaona, msiende pasipafikie kitu kibaya. Hata mtu akikusumbua, Mungu anakuona. Usiwe na woga, oh, leo nitapotea, oh, nimekosa njia ya kurudi nyumbani. Usiwe na wasiwasi. Mungu anakulinda, eh? Anakulinda na anakupenda. Na upendo huyo ndio nilikuwa nataka niwajulishe. Nilikuwa nataka nizungumze na nyinyi kuhusu tulitokea wapi. Tutaendelea siku ingine kuzungumzia, yani kufanya ibada na nyinyi ili mfanye, yani mjue ni kitu gani kinaendelea. Mubarikiwe sana. Ngoja tusikie, sijui kama mna nyimbo mngependa tusikie pamoja, tunaweza isikia, itafuta na tunaiimba hapa, ama mnaimba bila mimi kucheza kitu.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale maisha, atawale, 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 mwambie Yesu atawale. Wewe kijana na wewe mama, umwambie Yesu atawale maisha, atawale, atawale, umwambie Yesu atawale. Oh, wewe baba na wewe mzee, umwambie Yesu atawale maisha, atawale, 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 mwambie Yesu atawale. Wewe Christina na wewe Davide, mumwambie Yesu atawale maisha, atawale, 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 mwambie Yesu atawale. Oh, wewe Jean na wewe Christophe, mumwambie Yesu atawale maisha, atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Okay. Sawa. Sasa nimeshukuru kwa vile mmekuja na mmefuatilia hii ibada. Ni ibada fupi, Na kwa kweli Kiswahili changu ni kibovu, lakini nilipenda tuzungumzie kuhusu mambo ya Mungu, neno la Mungu, na tutaendelea ikiwezekanavyo, na nina imani kwamba ya kufuata itakuwa nzuri kuliko hii, na ngoja tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo uliotupatia na kwa maneno mazuri ulituambia leo. Tumejitia kwenye mikono yako ili utulinde kwa jina la Yesu. Kile chote tutafanya tuwe tumeongozwa nawe. Tumeshasikia wewe unatulinda, tukijitia mikononi mwako utatulinda. Tunaomba huu mama na watoto wote walinde katika wiki inayoanza, wapiganie kwenye vita vyote wanavyofuata kutana navyo, ikiwa ni masomoni ama njiani. Maongezi mabaya tunayafunga, tunayakataa kwa jina la Yesu, na kile kitisho chochote tunakikataa kwa jina la Yesu. Kile chenye hawajapata na una uwezo wa kukiwapatia na unajua uzuri wake wa kuwapatia kitu hicho, ikiwa ni chombo, ikiwa ni chakula, ikiwa ni bidhaa ya aina gani, wewe uko na uwezo, tumetia mkononi mwako. Tunawaombea familia yao huko Afrika, nafasi zingine za dunia, ili wapate amani, wabarikiwe kwa jina la Yesu. Tunakushukuru.
Amen.
Amen.